Hali gani mpenzi mtazamaji wa Shy One TV, the one and only mtoto wa Mzee Hussein bana, niko kitaa fulani hivi ambapo leo nataka kumbambia jamaa yangu, brother yangu kabisa, mtoto wa baba. Kaa hapo hapo afu ujue tunaenda kuzungumza na nani. Sawa. Naam, kama ambavyo nilikwambia mwana Hussein, leo niko mitaa fulani hivi ambapo nimekuja kuzungumza na ndugu yangu, damu yangu kabisa, mtoto wa baba, na kama ambavyo unamuona ndo nishamkuta hapa na niko naye mbele yangu. Brother, mambo vipi?
Bwana fresh inakuwaje?
Fresh sasa, inakuwaje?
Sana kabisa mzee.
E bana, tunajua kabisa wewe unaitwa Dullah Pamba Kali, lakini kwanza tungependa kujua majina ya kitambulisho.
Yeah. Kwa jina naitwa Abdalla Hussein almaarufu Dullah Pamba Kali.
Abdallah Hussein, huyu ni mtoto wa baba kabisa. Abdallah Hussein, Mswaki Hussein, yani damu moja. Brother, tunajua kabisa wewe unadili na pamba, lakini pamba zenyewe ni za mtumba. Hii idea ya kutengeneza brand ya pamba ya mtumba ulipata wapi brother?
Idea ilikuja kutokana na napendelea sana kuvaa mavazi ya kijanja kama hivi nini mtumba. Mtumba ni kitu unique. So nilikuwa napendelea sana, so nikabidi niingie katika system hii hapa.
Okay, unamzungumziaje mtu ambaye anakukompea na mtu mwingine?
Unajua hauwezi ukamkataza mtu kucompare. So yeye aendelee kucompare ila kazi zinazungumza.
Labda ni kitu gani hasa ambacho kinaweza kikawa ni cha tofauti kwako na mtu mwingine?
Utofauti upo mkubwa sana kwa sababu mimi na andaa vitu grade 1, yani grade, so zile lonya lonya zile, so huo ndo tofauti, zingine zinakuwa ni za kawaida sana.
Okay, tunajua kabisa wewe upo karibu sana na wasanii na umekuwa ukiwavalisha wasanii wengi hususani wa kanda hii. Labda ni kipi unanufaika kupitia kwa wasanii hawa?
Wasanii nanufaika, kwanza wananitambulisha, nazidi kujulikana na watu wengine ambao hawanifahamu, ambao wanawafahamu wenyewe wanavyofahamika kule, si ndio? So na wao wenyewe wanakuja, wanakodi, wananunua hivyo yani. So ni moja ya manufaa yangu au mafanikio kwangu.
Naam, mtazamaji wa Shy One TV, nadhani unamsikia Dullah Pamba Kali ama Dullah Pamba Kali kama ambavyo amejitambulisha. Nadhani bado tunaendelea kuzungumza naye. Brother, labda ni kitu gani ambacho hasa huwa ukipendi katika harakati zako?
Kitu ambacho sipendi, asipendi maneno katika kazi zangu, huwa napenda kazi.
Okay, unawashauri nini watu ambao pengine wana nyendo kama za kwako na lakini bado hawajapata idea ya kufanya vitu hivi?
Kikubwa tu wapambane, wasikate tamaa, kwa sababu life hii inahitaji kupambana sana, so maneno mengi. Maneno mengi hayawezi kufanya kukufikisha popote, hivyo unatakiwa ufight sana, upambane na umuombe Mungu sana uweze kufanikiwa malengo yako.
Brother, tunasikia kwamba wewe una wake wanne, ni kweli?
Hapana. Hizo ni tetesi.
Mtazamaji wa Shy One TV, nadhani unaendelea kufurahia uwepo wa brother Dullah. Dullah Pamba Kali, mtoto wa mzee Hussein kabisa, Abdalla Hussein kama ilivyo mwana Hussein Mswaki. Lakini brother, unajua kuna changamoto ambazo huwa zinatokea hasa katika kufungua hizi baroo za mitumba. Vipi unazikwepaje changamoto hizi? Kwa sababu unaweza ukachukua mzigo lakini usitegemee kwamba ni ule unaotaka.
Mimi sichukui baro. Mimi na point nguo kali. Yaani mtu tuseme wakifungua, mi naitwa kuchukua, kikubwa nifike bei husika. Ndo system kama hiyo. So siwezi yani nanufaika na kupata kile kitu ambacho nachokihitaji kwa sababu ni grade 1. Siwezi kupata lonya kwa sababu naitazama kwa macho. Ni tofauti na mtu ambaye anachukua baro indirect, hajui chochote ya kwamba kipo mule ndani. Mimi nakiona kitu ndo nakichukua.
Okay, kuna tetesi kwamba watu wanasema kwamba nguo zako unaziuza bei ya juu sana kama nguo za special. Je, kuna ukweli gani?
Hiyo ni misemo. Unajua katika msemo huwezi ukamkatalia mtu kusema kitu anachojisikia. Ipo hivyo, lakini unajua mtumba ni unique. So na ni jina, yani OG yani ipo hivyo. So kitu kizuri siku zote najua ni nini. Kitu kizuri ni gharama hivyo. So kama unapenda kitu kizuri na unataka uonane na Dullah hapa Pamba Kali hivyo, so tunakukaribisha sana. Sisi hatukatazi Kuzungumzia kwamba sina bei kubwa, ila bei yetu ni ya kawaida sana, ya chini sana, chini sana.
Naam, mtazamaji wa Shy One TV, kama ambavyo umemsikia brother Dulla Pambakali, ni kwamba kitu kizuri kinajiuza.
Hivyo
Nadhani hata mwenyewe unaona midosho hii hapa ni mtumba huu, sio kaona ni ng'aa basi kasema namna mtumba huu kutoka kwa brother Dully Pambakali, mtoto wa baba kabisa.
hivyo.
Cha msingi ni kwamba endelea kufuatilia Shy One TV kwa sababu Shy One TV inakupa kilicho bora kabisa. Mwana Hussein hakikisha kwamba unafurahia uwepo wake. Brother, neno la mwisho unatuambiaje?
Kwanza asanteni sana wanaharakati wenzangu, hivyo nawasihi vijana wapambane sana, so waache maneno, maneno ya kufikishi popote, hivyo tufanye kazi hivyo.
E bwana, brother kasema tufanye kazi, tupambane, kwa sababu maneno hawezi akatufikisha popote. Cha msingi kwamba tufanye kazi kwa bidii, tujitume ili tuweze kufikia malengo yetu. Mwana Hussein, endelea kufuatilia Shy One TV, enjoy channel boy.